Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah musharrifi alayami wash-shuhuri wa mudha'ifi thawabi liman ata'ahu bil ujuri. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan daimatan ila yaumil ba'thi wan nushuri wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, atukuke pekee Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyetukuza masiku kadhalika na akaitukuza miezi. Allah pekee ambaye ni mwenye kuzidisha ujira kwa wale ambao wenye kumtii, kadhalika na ni mwenye kuzidisha yaliyokuwa mazuri kwa kuwapa wale ambao wanaoifuata taa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam ziwe kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake hadi hiyo siku ambapo watu tutafufuliwa na kurejeshwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ba'd, ayuha al-ahibba, hadha ad-darsu al-awwal, hili ni darsa la kwanza katika kitabu ambacho alichokiandika kwacho Maali Sheikh al-Ustadh al-Doktor Saadu Ibn Turki al-Khathlan. Shekhe huyu ameandika kitabu hichi ambacho ni kitabu alichokusanya katika kuzungumzia vikao maalumu, au akakiita kwamba kitabu hichi ni Uqudu Aljumani. Na hichi kitabu kimekusanya kama alivyoandika mwenyewe katika mukaddima wa kitabu majalis tofauti au vikao tofauti, vikiwa hivi vikao ni vyenye kulenga na kuzungumzia hasatan masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kadhalika na masiku haya ambayo punde tu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mnamo siku zijazo tutakuwa wenye kuyadiriki masiku ya mwezi wa 12 wa Kiislamu ambao ni mwezi wa Ashri Dhulhijja. Ayuha al-ahibba, darsa hili la kwanza ambalo kwamba shekhe ameliandika katika kitabu ndilo tutakaloanza kwa ufunguzi wetu katika siku hii ya leo, na litakuwa lenye kuzungumzia fadailu ashri Dhulhijja, ubora wa masiku 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja. La shaka ya kwamba tunatambua ya kwamba mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa 12 wa Kiislamu, na mwezi huu ni mwezi ambao wapatikana kuja kumalizia miezi 12, au ni mwezi unaosalia katika kutimiza miezi iliyosalia 11 iliyotangulia ya miezi ya Kiislamu kama inavyotambulika na alivyoeleza kwayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake. Anasema Sheikh hafidhahullah wa ra'ah, anasema faqad ikhtassa Allahu ta'ala min ayami dahrina mawasima tudha'afu fiha alhasanat. Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua miongoni katika masiku ya umri wetu au mwaka wetu au nyakati zetu, nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huzidisha yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Watukaffaru fiha alkhataya wasayiatu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku hayo ambayo aliyachagua katika masiku haya ya uhai wetu, amechagua ndani yake masiku ambayo ndani yake kuna kusameheka kwa madhambi na kuna kusameheka ndani yake makosa. Wa akhlafa Allahu ala hadhihi al-umma an qasri a'mariha bibarakatin fi amaliha. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akawekea badala umma huu, licha ya kwamba twatambua umma wetu huu ni umma ambao wenye umri uliokuwa mdogo seuze na nyumati ambazo zilizotangulia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuubarikia umma huu katika matendo ambayo umma utakuwa ni wenye kuyatekeleza. Wa biwujudi mawasima tudhaafu fiha alujur, kadhalika kupatikana ndani ya nyakati na ndani ya umri Nyakati ambazo ama mawasimu ambao hizi mawasim ndani yake ujira hukaa na wenye kuzidi na kuongezeka kwa wingi. Wa idha kana almuslimu matluban minhu al'amalu as-salihu fi kulli waqtin, na endapo kwamba Muislamu kwake ni analazimika au anahitajika kwake daima kuwa ni mwenye kutekeleza matendo yaliyokuwa mema, illa annahu yataakkadu fi hadhihi almawasimi, lakini ndani ya nyakati kama hizi huja mkazo zaidi na huja hamasa zaidi na kuwahimizwa zaidi ndani ya nyakati zilizokuwa bora kama hizi, Muislamu kuzidisha juhudi kwa wingi, Muislamu kuzidisha katika kukithirisha matendo ambayo yaliyokuwa mema. Araaita tujara dunya, hauoni kwamba hawa matujar, hawa matajiri, hawa wafanyabiashara wa kidunia hawa ambao wanaoshughulika na nyakati pindi ambapo zinapoingia, idha atat mawasimuhum ijtahadu fiha, pindi ambapo wanapotambua kwamba hizi nyakati ni nyakati za biashara zinatoka kwa wingi, hizi ni nyakati ambazo watu yani hutafuta kwa wingi biashara kama hizi. Namna gani hawa wafanyabiashara huzidisha juhudi katika kutafuta biashara na bidhaa ambazo zinazohitajika sawa na nyakati kama zile, na wao kuzidisha juhudi kwa wingi katika kuuza na kuuzisha au katika kuuza na kununua. Wadhaafu min aljuhdi bughyata an yanalu akbara qadrin min alarbahi, wazidisha kwa wingi juhudi zao, lengo lao likubwa ni lipi? Ili wapate ile faida ambayo iliyokuwa kubwa, ile faida ambayo iliyokuwa nyingi. Anasema Shekhe ya kwamba fahakadha tujaru maa Allahi azza wa jalla, hivyo hivyo ndivyo wanavyotakikana wale ambao ni wafanyabiashara pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, waishi pamoja na Mola wao, waishi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika kukithirisha matendo yaliyokuwa mema, katika kuzidisha na katika kuwa na juhudi ambazo zilizokuwa nyingi ndani ya masiku ama ndani ya nyakati kama hizo. Kwa lengo lipi? Katika na wao kutafuta bughyata naili akbari qadrin min alujuri walhasanat, kwa lengo la wao kupata ujira uliokuwa mkubwa na mema ambayo yaliyokuwa mengi. Faghanian, hongera, fahanian liman ightamma mawasima alkhairi fi taati wa ta'arrada linafahati rabbi azza wa jalla. Hongera kwa yule ambaye atakayejihitamu mno katika kukithirisha na katika kujihitamu nyakati kama hizo za kheri, katika kuyatekeleza yale ambayo yanayomridhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika taa tofauti, na akazitafuta nyakati kama hizo na kutafuta rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min rahmatillahi ta'ala biibadihi, na miongoni katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, an yuwaliya mawasima alkhairati alayhim ala madari alayami washuhuri, ni kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kile kitendo cha nyakati zilizokuwa njema, mawasimul khair, kwenda na kujirejea katika mtiririko wa masiku, namna yanavyokwenda na kubadilika, miezi kwenda na kuondoka na kurejea miezi mingine. Fama in inqadda mausimu shahri Ramadan, sipunde tu pindi ambapo utauona mwezi mtukufu wa Ramadhani naondoka, illa wa aqbala mausimun adhimun, ila yatajirejea tena na kurejea nyakati zingine zilizokuwa kheri, zilizokuwa kubwa, min mawasimi taa, miongoni katika nyakati ambazo zilizokuwa bora, miongoni katika nyakati ambazo ndani yake hupatikana taa ya kumtii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa huwa mausimu ashri Dhilhijja, na hayo si masiku mengine, na hizo si nyakati zingine, na hayo si nafasi iliyokuwa nyingine, wala si mausimu ambayo iliyokuwa nyingine, bali ni masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja, haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo aqsama Allahu ta'ala biha, Allah ameyaapia masiku hayo. Allah subhanahu wa ta'ala kayaapia masiku haya ndani ya kitabu chake aliposema kwamba walfajri wa layalin ashri, Allah yuapa kwa alfajiri kadhalika na kwa masiku 10 hayo ya masiku 10.
Haya masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoeleza ni masiku yapi? Wana wazuoni wakaeleza tafsiri zilizokuwa nyingi, lakini tafsiri ambayo iliyokuwa rajih miongoni katika tafsiri za wanawazuoni wakaeleza ya kwamba almuradu billayali alashri fi qawli jamahiri almufassirina ashru dhilhijja, mradi na malengo makubwa ya masiku 10 haya yanayokusudiwa ndani ya sura hii Suratul Fajri ni masiku haya ya mwanzo 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Anasema Imamu al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, anasema kwamba wassawabu min alqawli fi dhalika indana annaha ashru al-adha liijma'i al-hujjati min ahli at-ta'wili alayhi. Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake anasema kwamba kauli ambayo iliyokuwa yani sawab, kauli ambayo iliyokuwa sahih, kauli ambayo yenye nguvu miongoni katika kauli za wanazuoni, anasema kwamba annaha ashru al-adha, ni masiku 10 ya mwezi huyu wa Dhulhijja, masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Na hii ni mkusanyiko wa wafasiri wengi wa Qur'ani na sawa na hoja ambazo walizoeleza kwazo. Anasema Imam Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake rahimahullahu ta'ala, asemaje? Wallayali al-ashru almuradu biha ashru Dhilhijja, malengo kwa kuwapa kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaapia masiku 10 aliyokuwa akiyalenga ni yapi? Huyalenga kwayo Allah subhanahu wa ta'ala masiku 10 haya ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ai masiku ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, kama qalahu Ibn Abbas wa Ibn Zubairi wa Mujahid wa ghairu wahidin min as-salafi wal khalafi. Na hii ndio kauli ambayo walioeleza kwayo wanawazuoni waliokuwa wema waliotangulia katika wema na wale ambao waliokuja baada yao, Ibn Abbas, Ibn Zubair wa Mujahidun rahimahumullahu jami'an wa radiyallahu anhum. Anasema Sheikh ya kwamba wallahu al-azimu la yuqsimu illa bil-azimi min makhluqatihi. Tambua na utanabahi ewe ndugu yangu ya kwamba kamwe Allah subhanahu wa ta'ala haapi. Allah aliyetukuka, Allah mtukufu, Allah ambaye aliyekuwa mkubwa na ukubwa wake wote, kamwe haapi jambo na kuliapia isipokuwa ni jambo ambalo lilikuwa likubwa miongoni katika viumbe wake. Wahadha, na ikiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huapia kwa jambo na kwamba hili jambo ni kubwa miongoni katika viumbe wake, yatubainishia kwamba au ni dalili tosha kwamba ala adhamati hadhihi al-ashri, kwa kutubainishia ukubwa na uzito wa masiku haya 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja, wa adhimi sha'niha, na ukubwa wake na ukubwa wa utukufu wake, wa uluwi makanatiha, na nafasi yake ambayo iliyokuwa kubwa ya juu kabisa. Fahiya afdalu ayami sanati ala al-itlaqi. Haya masiku ndugu zangu waumini, ndugu zangu wasikilizaji wa darsa letu hili, asema shekhe ya kwamba ni masiku yaliyokuwa bora, ni masiku ya mwaka ambayo yaliyokuwa bora kuliko masiku yote ambayo yaliyosalia. Yani hakuna masiku ambayo katika mwaka yaliyoyapiku kwenye ujira na ukubwa zaidi yanayopatikana ndani ya mwaka mzima kama masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Suila al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah an ashri Dhulhijja wal ashri al-awakhir min Ramadana ayyuhuma afdal. Pengine waweza ukajiuliza suala hili, na ndilo suala tunalolisoma. Aliulizwa kwalo Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam, kunako masiku haya ya mwezi huu wa Dhulhijja, yani masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, wala ashri al-awakhir min Ramadan, na kadhalika na masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baina haya masiku ya mwezi wa Dhulhijja ya mwanzo na mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, je, kati ya haya masiku katika haya masiku ni yapi ambayo yaliyokuwa bora? Faajaba, akawa ni mwenye kujibu akasema, ayamu ashri dhilhijjati ay naharuha afdalu min ayami al-ashri min Ramadan, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, yani mchana wake masiku 10 yale ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mchana wa masiku haya afdalu, ni bora, min ayami al-ashri min Ramadhan, kuliko masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wallayali al-ashru al-awakhiru min Ramadana afdalu min layali ashri Dhul-Hijja, kadhalika na mausiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko mausiku ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja. Yani mchana wa mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja ndani ya masiku yale 10 ni bora zaidi kuliko mchana wa masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Vile vile mausiku ambayo yanayopatikana katika masiku 10 haya ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni bora kuliko mausiku ya mwisho ambayo yanayopatikana, kuliko mausiku ya 10 la mwanzo ndani ya mwezi wa Dhul-Hijja. Huu ndio ubora ambao unaopatikana. Fala shaka ndugu zangu, haya ni maneno ambayo yanayotubainishia umuhimu na fadhila na ubora na utukufu wa masiku 10 haya ya mwezi mtukufu huu wa Dhul-Hijja. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anaeleza mualliqan ala dhalika, kunako kuyafanyia ta'liq au kubainisha kiasi fulani maneno haya tuliyotangulia kuyaeleza au tuliyoyasoma kabla ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wa Ibn al-Qayyim bilmunasaba ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama ilivyokuwa maarufu. Anasema wa idha ta'ammala al-fadilu al-labib hadha al-jawaba, anasema na atakapotanabahi yule ambaye ni mwenye akili, yule ambaye ni mwenye mazingatio, yule ambaye ni mwenye kufikiria kisawasawa, yule ambaye ni mwenye kuwa na utulivu katika kutambua mambo, akatanabahi kunako hili jawabu, kunako jibu hili ambalo alilojibu kwalo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wajadahu shafian kafian, atakuta kwamba hili jibu lamtosheleza na la mkinaisha kisawasawa. Kwa nini? Anaeleza fa innahu laysa min ayamin al'amalu fiha ahabbu ila Allahi min ayami ashri dhilhijjati wa fiha yawmu arafa wa yawmu nahri wa yawmu tarwiya. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kwamba kwa kuwa kwamba mwenye kutanabahi kunako jawabu, kunako majibu yale, hukuta ndani yake kutoshelezwa kwamba majibu yamemkinaisha kisawasawa, yamemtosheleza. Kwa sababu gani? Mwenye kutazama masiku haya, fa innahu laysa min ayami, kwa kuwa hakuna masiku ambayo ndani yake haya masiku hupatikana matendo na haya matendo yakawa ni yenye kupendwa mno na Allah subhanahu wa ta'ala kama masiku haya 10 ya mwezi mtukufu huu wa Dhul-Hijja. Na tunapoeleza masiku 10 umuman tutambue ya kwamba tunakusudia ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja. Kwa nini? Kwa kuwa ndani ya masiku 10 haya panapatikana ndani yake yaumu Arafa, ndani yake kuna siku ya Arafa. Na tunatambua la shaka ya kwamba ni siku ambayo iliyokuwa nzito, siku iliyokuwa kubwa, na insha Allah katika vikao vitakavyofuata na katika darasa zitakazofuata tutakuja kubainikiwa na kuitambua siku hii ya Arafa ina nini, ina ubora upi, kuna yapi, na kwa nini ni siku ambayo iliyokuwa adhimu, iliyokuwa nzito. Allah ikiwa kwamba ataturuzuku na atatuwafikisha, na tunamwomba Allah atuwezeshe kuweza kufikia huko katika kuisimulia na kuizungumza na kuisoma hiyo siku ya Arafa. Hili la kwanza. Kadhalika ndani ya masiku haya 10 ya Dhul-Hijja hupatikana ndani yake yaumun nahri, ndani yake kuna siku ya kuchinja, siku ya kuimwaga damu, na ndani yake kuna ujira wa insha Allahu taala takuja kuibainisha hii. Wa yaumu tarwiya, kadhalika kuna siku ya tarwiya. Hii ni siku ipi ambayo ni tariki ipi? Insha Allah kadhalika takuja kuzibainisha. Almuhimu, anasema shekhe ya kwamba akibainisha maneno haya aliyotunukulia kwayo kutoka kwa Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim anayasema maneno haya katika kitabu chake Badai'ul Fawaid, anasema kwamba Wa amma layali ashri ramadana fahiya layali al-ihya'i allati kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuhyiha kullaha, na masiku ama mausiku ambayo yanayopatikana katika kumi la mwisho la mwezi huu wa Ramadhan, na mwezi mtukufu wa Ramadhan, yakawa ni bora zaidi kuliko yale masiku ambayo yanayopatikana, yale mausiku yanayopatikana katika kumi la mwanzo la mwezi wa Dhul-Hijja. Ya haya mausiku ya Ramadhani yakawa ni bora kwa sababu gani? Kwa kuwa ni masiku ambayo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kukesha, ni mwenye kuhuisha masiku haya usiku kucha akimwabudu kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, na ndani ya masiku hayo hupatikana lailatun khairun min alfi shahrin, hupatikana mwezi ambao ni bora kuliko miezi 1000, ai Lailatul Qadri, ndani yake hupatikana usiku wa Lailatul Qadri. Wa mimma yadullu ala fadli hadhihi al-ashr al-mubaraka, na katika mambo ambayo yanayotubainishia na kutuelezea na kutuonyesha ubora wa masiku haya yaliyokuwa bora zaidi, masiku yenye baraka, ma jaa fi sahihi al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala mal amalu fi ayamin afdala minha fi hadhi. Anasema kwamba katika yale ambayo yanatubainishia ubora wa masiku haya yaliyokuwa matukufu, yaliyokuwa yenye baraka, yaliyokuwa makubwa, ni yale ambayo yaliyopokelewa katika Sahih al-Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, mal amalu fi ayamin afdala minha fi hadhi. Anasema mal amalu, hakuna matendo ambayo fi ayamin, hayo matendo yapatikana katika masiku kiasi kwamba afdala minha, ni bora hayo matendo na katika masiku hayo mtu kuyatekeleza ndani ya masiku hayo, fi hadhihi, minha fi hadhihi, kwamba ni bora kama matendo ambayo mtu anayoyatekeleza katika masiku haya. Yani masiku gani? Yanakusudia masiku haya ambayo tunayoyasimulia, masiku 10 ya kwanza ya mwezi mtukufu huu wa Dhul-Hijja. Qalu, masahaba wakasema, yani wakashangaa na wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wala aljihadu, wala hata jihadi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwamba ni bora haya matendo mtu akiyatekeleza yatakuwa yenye ukubwa na yenye ujira mno zaidi kuliko hata jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, wala aljihadu, yani yuwakataa kwamba jihadi la haijaifikia ujira, haijafikia ukubwa na uzito wa ujira wa matendo, kwamba haya matendo yakawa ni bora, yakawa haya matendo yenye ubora uliokuwa mkubwa, kwamba mwenye kutekeleza jihadi akawa ni mwenye kuwafikia hao wenye kuyatekeleza matendo mema ndani ya masiku hayo 10 ya Dhul-Hijja. Lakini Mtume akasema kwamba anayetaka kulingana ujira na yule ambaye anayetekeleza matendo mema ndani ya mwezi huu wa Dhul-Hijja, anasema ila, akaiweka istithna na kuiweka sharti kwa yule ambaye mwenye kutaka kufikia ujira kwa hao ambao wenye kutekeleza matendo mema ndani ya masiku 10 haya ya Dhul-Hijja, ni mtu ambaye rajulun kharaja yukhatiru binafsihi wa malihi falam yarji' bishay'in, ni mtu ambaye atakayeondoka kwake akaelekea kwenye jihad, akaipeleka nafsi yake, yani anaeleka na aipeleka nafsi yake utatani, vile vile mali yake huko, akaenda kupigana katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, akapambana na huko, falam yarji' bishay'in, na pasije pakarejea chochote miongoni katika yale ambayo aliyokwenda nayo, yani asije akarejea yale ya kwamba yupo hai, wala mali zake zisije zikarejea. Kwa lugha nyepesi kwamba akafia katika vita na mali yake ikawa ni yenye kuondoka. Huyu ndiye ambaye Mtume anayesema kwamba atakuwa ni mwenye kulingana ujira na yule ambaye ni mwenye kutekeleza matendo mema, au atakuwa ametekeleza matendo yaliyokuwa bora na yule ambaye aliyetekeleza matendo mema ndani ya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Wa hadha yadullu ala anna al-amala as-saliha fi hadhihi al-ashri la ya'diluhu shay'un illa fi halatin wahida. Ndugu zangu Waislam, na hii hadithi hii ambayo iliyopokea Imamu al-Bukhari katika kitabu chake Sahih al-Jami' rahimahullahu ta'ala kutoka Ibn Abbas ni dalili tosha inayotubainishia kwamba matendo yaliyokuwa mema ndani ya masiku haya hayalingani na chochote, hayalingani na chochote isipokuwa kwa hali moja tu peke yake ambayo tuliyoibainisha hapo kabla, kiasi kwamba huyu mtu endapo ataondoka katika jihad, katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, na nafsi yake na mali yake, wala asiwe ni mwenye pasiwe kurejea katika pasiwe kurejea nyuma jambo lolote, na akawa ni mwenye kufia huko, fahadhi hiya allati tafdulu ala al-amali as-salih fi hadhihi al-ashri, na haya ndiyo ambayo yatakuwa ni yenye kuzidi ujira haya masiku 10 na mwenye kuyatekeleza ndani yake matendo yaliyokuwa mema. Wama ada dhalika fa inna al-amala as-saliha fi hadhihi al-ashri la ya'diluhu shay. Hivyo hivyo ndugu zangu, tutambue kwamba kinyume cha hayo hakuna mwenye kulingana matendo yaliyokuwa mema akawa ni mwenye kuyatekeleza ndani ya masiku haya, hatolingana na yoyote katika yule ambaye aliyesalia atakaye mwenye kutekeleza matendo kinyume ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja. Al-Hafidh Ibn Hajar Imam anasema kwamba katika kitabu chake ya Fathul Bari katika sharhi ya Sahihi Muslim anasema kwamba walladhi yadhharu anna sababa fi imtiyazi ashri Dhulhijja limakani ijtimai ummahati alibadati fihi, anasema na linalodhihiri kwamba ya hakika ya sababu ya kuweza kuteuliwa kwa masiku haya 10 ya Dhulhijja, ya mwezi huu wa Dhulhijja, yani masiku 10 haya mwezi wa kwanza wa mwezi wa Dhulhijja yakawa ni yenye kuteuliwa na kuwa kwamba ni bora kuliko masiku mengine, limakani ijtimai ummahati alibadati fihi, ni kwa kuwa ndani yake hupatikana kukusanyika mama wa matendo yote, yani mlezi wa matendo yote hupatikana ndani ya masiku haya, yani ule uzazi wa matendo au yale matendo ambayo yaliyokuwa mama au yaliyokuwa makubwa, zile ibada kubwa kubwa hupatikana ndani ya masiku 10 haya ya Dhulhijja. Anasema wa hiya siyam, ndani ya masiku wa hiya salatu wasiyamu wasadaqatu walhajj, ndani ya masiku haya hupatikana matendo ambayo yaliyokuwa bora, yale matendo makubwa makubwa. Swala ndani yake hupatikana, saumu hupatikana, sadaqa hupatikana, hija hupatikana. Na haya anasema wala yataatta dhalika fi ghairiha, wala haya matendo yaliyokuwa makubwa hayapatikani katika miezi yoyote ile ambayo iliyosalia. Allahu akbar! Haya matendo hayapatikani kamwe katika miezi yoyote ambayo nini iliyosalia. Jaribu utazame ni upi mwezi ambao ndani yake hija inapatikana, na ndani ya huyo mwezi pakapatikana saumu, pakapatikana sadaka, pakapatikana sala. Endapo utakuja kuchunguza, waweza haya matatu ukayakuta, lakini ndani yake hija ukaikosa. Lianna alhajja ashhurun ma'lumat, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ameelezea kwamba hija yapatikana katika miezi maalum, miezi ambayo inayotambulika, na katika miezi hiyo ambayo inatambulika ni mwezi huu wa Dhulhijja, mwezi huu wa siku 10 ambayo ndipo hija inapatikana inatekelezwa. Falidhalika la yataatta dhalika fi ghairiha, haya matendo yaliyokuwa bora, haya matendo makubwa makubwa hayapatikani katika masiku yote yaliyosalia. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar, hii ndiyo kawa sababu ya masiku haya kuwa ni bora zaidi kuliko masiku mengine ambayo yaliyosalia. Waqad atlaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-amala faqal, na Mtume sallallahu alayhi wasallama alitangulia kueleza kwamba ndani ya masiku haya hupatikana matendo, lakini hajapata kueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni matendo yapi ambayo yanayopatikana. Je, ni swala? Je, ni saumu? Je, ni bali Mtume sallama ameiweka ala al-itlaq, akaelezea kwa uwazi tu pasina kuweka kwamba ni matendo maalumu kadha wa kadha ambayo yanapatikana, bali akasema mal amalu fi ayamin afdalu minha fi hadhihi al-ashri, Kwamba hakuna matendo yoyote katika masiku 10, katika masiku ambayo ni bora kuliko matendo ambayo yanayopatikana masiku haya 10 ya Dhul-Hijja. Wa hadha, na hapa tupata kutambua na kuelewa na kuzingatia kwamba yashmalu kulla amalin salihin, kwamba haya matendo yote hukusanya matendo ambayo yaliyokuwa mema. Falujuru ala al-a'mali salihati fi hadhihi al-ashri mudha'afatun, kwamba ujira na matendo yaliyokuwa mema ndani ya masiku haya huzidi kwa wingi. Fayambaghi lilmuslimi an yajtahida bikulli ma huwa amalun salihun, hivyo Muislam yampasa juu yake kuweza kujihitamu mno katika kukithirisha, katika kuzidisha juhudi katika kuyatekeleza yaliyokuwa mema, katika kuswali, kwa kuwa swala ndiyo matendo ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuhafidhu awalan ala alfaraidhi, mtu vile vile ajihimize daima kuhifadhi sala zake za faraidh. Wayastakthiru minan nawafili, kadhalika akithirishe kwa wingi katika kutekeleza ibada za sunna. Wa min dhalika sadaqat, kadhalika kutoa sadaka katika yani kujitolea katika njia za kheri zilizokuwa tofauti, kadhalika hija na umra. Endapo kwamba mtu atakuwa bado hajatekeleza, basi hapo pia kuweza kulitekeleza hilo ambayo kwamba hili ni faradhi juu yake, sawa kana naflan au kana fardan kana au naflan liman tayassara lahu, sawa ni yule ambaye atakuwa bado hajahiji arakie mno kuna kuitekeleza ibada ya hija ambayo ni faradhi juu yake, au kwa yule ambaye kisha hiji aweze kuitekeleza ibada hiyo ya hija au umra ambayo ni ibada ya sunna, kadhalika kwa mara ya pili baada ya kuisha kuitekeleza mara ya kwanza ambayo ni faradhi juu yake. Kadhalika vile vile asiyam, kufunga ndani ya masiku 10 haya ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja, haya masiku ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja. Fayustahabbu siyamu tis'ati al-ayami al-ula minha liman tayassara lahu dhalika, inapendeza mtu kuyafunga masiku 9 ya mwezi huo mtukufu wa Dhul-Hijja, haya masiku 10 masiku 9 ya mwanzo kwa yule ambaye itamuea urahisi na akaweza kupata nguvu ya kuyafunga, basi apopie. Au ma tayassara au ma yatayassaru minha, au yale ambayo yatakayokuwa yepesi kwake, sawa ni siku 3, 4, 5, yani kadri ya uwezo au kadri ambapo atakavyoweza kuweza kufanya nini, kufunga masiku hayo ya mwezi huu wa Dhul-Hijja, yani masiku 9 hayo. Na vile vile lakini yataakadu minha yaumu Arafa, lakini huja mkazo zaidi kwake kuweza kujihimiza na kufunga kwa siku hii ni siku ambayo iliyokuwa bora na iliyokuwa adhimu kabisa, kama tulivyoeleza kwamba yaumu Arafa, siku ya Arafa ni siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza katika hadithi ambayo ilipokea Qatada katika Sahihi Muslim ya kwamba siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, kwamba Mtume anasema kwamba saumu ya siku ya Arafa hutaraji kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kufuta madhambi ambayo yaliyotangulia na madhambi ambayo yatakayofuata baada yake. Wa min dhalika, na miongoni katika matendo ambayo Muislamu atakiwa kujihimiza kwa wingi ndani ya masiku hayo 10 ya Dhul-Hijja ni aldhikru bijamii anwa'ihi, kukithirisha kwa wingi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kukithirisha dhikri kwa wingi kwa utofauti wake, sawa ni istighfar, tasbih, tahmid, tahlil, takbir, la haula wala quwwata illa billah, kumsalia Mtume, yani takbir kwa wingi. Haya yote kuyakithirisha kwa wingi. Wayataakadu min dhalika at-takbiru, kadhalika ndani ya masiku hayo huhimizwa mtu kwa wingi kukithirisha kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wayabda'u at-takbiru al-mutlaqu bidukhuli ashri dhil-hijja, na takbira, kuna takbira ambayo inayoanza ambayo ni takbira al-mutlaq ambayo imewekwa wazi, mtu anaweza akawa ni mwenye kumtukuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala nafasi yoyote, mahala popote, wakati wowote, pindi ambapo ni hapo masiku ambapo yatakuwa yenye kuanza masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja. Fayambaghi lilmuslimi an yastahdira fadla hadhihi al-ayyam al-mubaraka, hivyo Muislam ni juu lako na ya kupasa kwako Kuweza kujihisi fadhila na kuweza kutanabai kunako ubora wa masiku haya yaliyokuwa adhim, masiku yaliyokuwa bora. Wa an yahrisa ala alijtihadi fi al-a'mali as-saliha, kadhalika kukithirisha na kupupia kwa wingi kunako kutekeleza matendo yaliyokuwa bora. Walmuwaffaqu man waffaqahu Allahu ta'ala, na yule ambaye aliyewafikishwa, aliyepata taufiki ni yule ambaye aliyewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kunako kujihitamu, kunako kuyatekeleza yaliyokuwa mema ndani ya masiku 10 haya ya mwezi huu wa Dhul-Hijja, na atuwafikishe kunako tauba ambayo iliyokuwa njema na nzuri kabisa kabla ya sisi kuweza kuitoweka dunia. Atusamehe sote pamoja na wazazi wetu, walilmuslimina walmuslimati alahyai minhum walamwat. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.